Barely 3 weeks after Governor Johnson Sakaja was handed a 60-day ultimatum to streamline operations in Nairobi County, discontent is already brewing. A section of leaders led by Embakasi North Member of Parliament James Gakuya say the county has failed to deliver on key services. They accuse the governor of ignoring waste management and failing to pay service providers. Allegations they say point to mismanagement of public funds.
Mimi ningesema kama county government ya Nairobi imezembea sana, na ukitembea kama masoko zetu takataka haziokotwi, ukitembea kama Shauri Moyo takataka zimefunga barabara, na kisha tuko na county na tunalipa kodi kila siku. Kwa hivyo tunasema hivi, gavana wa Nairobi, wewe na county yako, tafadhali sisi tuliwachagua ili mdeliver services, na kwa sababu tunalipa kodi, tungetaka kuona kodi yetu ikitumika sawasawa na ikirudi kwetu kama mambo ya services.
Mimi nasema mkisikia tumeitana jukwaa la uongozi, hilo jukwaa tutakuwa tunasikiza wale watu wanaitisha viti kubwa, tunawauliza maswali. Tukimaliza kuwauliza maswali, sisi kama wana South B tutafanya uamuzi wa busara.